Bana wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories. Mnaitwa Mr. Mamen. Asante kwa ambao unazidi una subscribe na like na comment, na mimi kazi yangu ni kuletea exclusive interviews. Habari zikitokea lazima na mimi niweze kuwafuata ambao wana chambuzi zao, wana uelewa wao kuhusiana na hayo mambo. Nimekuja kupiga story na my brother Leoniva Super Marioo, niambie kwenye haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi sana, Zuchu amefungiwa, kuna msanii anataka kusainiwa Konde Gang, mara sijui East Africa kuna international artist. Yote tutayazungumza kwa pamoja hapa. My brother, nakuaje?
Poa, inakuwaje?
Safi kama kawa.
Kama dawa.
Naona mkula zako kifaza nini kila oh, star.
Tunakaribisha Ramadhani.
Ala.
Niambie.
Unaenda kama Zubeir.
Na hapa sasa hivi ni Zuberi. Naam.
Mambo nasemaje?
Alhamdulillah.
Bana, nafikiri tuende moja kwa moja direct kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea. Kwanza nafikiri nianzie hapa. Kuna posti aliposti Harmonize kipindi cha siku tatu hapa. Ni screenshot ambayo Hanstone alimDM na watu ambao huwa wanachat sana akiwasiliana. Caption yake ikielezea vipi tukiacha kipaji kama hichi kinapotea kuliko kuweza tukakisaini Konde Gang hapa tukafanya kazi. Of course ni kitu kizuri kwa sababu Hanstone ni mtu ambaye ishaisemekana amesaini Wasafi, aliyotokea akatokea, akawa msanii huru, sasa hivi yupo huru, inasemekana Konde Gang. Maoni yako mabadha kuhusiana hili?
Mi kwanza namwambia Harmonize kwamba amefanya kitu kizuri. Tunajua dogo alipokuwepo kule na kweli alikuwepo na kusainiwa, huenda alisainiwa ila hatujaona. Kuchukuliwa na Harmonize ni kwamba dogo ana talent, tunataka mziki mpya uje. Dogo ana talent, tunataka pia mastaa wapya waje. Kwa Konde mimi nampa congratulations zake, na kingine ni kwamba nampa heshima kubwa sana, ila dogo ajue alipoingia ni sehemu ambayo yenye vita, yani yuko jangwani, asilale fofofo. Alipoingia yupo kwenye vita, yuko jangwani, asilale fofofo. Nimeongea kikubwa, umeelewa eh? Kwa hiyo itimizi kwamba anatakiwa pambane, aoneshe vile ambavyo naamini dogo ana zile banka zake ambazo anajua hii ni hit song ambazo hajizitoa kule wala kutoa kwa Konde. Kwa cha kufanya ni kwamba lazima aheshimu Konde. Kuna utaratibu, kuna mipaka, na ili maisha ufanikiwe unatakiwa uwe tu na namba 92 mwisho. Yeye anatakiwa aviamini vitu vinane tu katika 100. 92 ndio asiviamini vyote. Kwa hiyo mimi namshauri dogo aamini vitu vinane tu, 92 asiviamini vyote, kwamba awe yuko muda wote ni mguu ndani mguu nje. Pale Konde sio kwa babake, sio kwa mamake, sio sehemu yake milele. Ila akifanya kazi vizuri Konde atafanya kazi. Asipofanya kazi vizuri Konde Gang itamtupa. Si umeelewa eh? Itamtupa na atakuja kwa kweli nimetupwa. Ila kwa sasa yeye anatakiwa atambue kwamba ni nani na yupo sehemu gani, na asiweke kwa sababu alikuwa Wasafi, sababu sasa hivi yuko Konde, akataka kuchukua vitu vya Wasafi kuvileta Konde. Of course hata mimi nitamwambia tu Amo fukuza huyu. Uzuri mimi Amo ananisikiza sana. Ndio hata mimi pia binafsi nitamwambia Amo fukuza huyu. Vya kule ni vya kule, ni vya huko. Sisi huko hatuna shida navyo. Sasa ukianza na mwanamke, muangalie mwanamke pale ulipompata. Usiangalie nyuma alikuwa na nani na nani na nani na nani na nani. Anza naye pale ulipompata na kumwangalia kule mbele. Kutaka kufukua makaburi ya huku nyuma hutadumu naye. Kwa vitu vya kule asivilete Konde, kwa sababu tayari familia ishakutana. Konde Gang na Wasafi hakuna uadui. Hivyo tuko sodogo, yuko jangwani, asilale fofofo. Ina maana asijisahau akapitiliza. Yeah.
Side ya story hiyo pia tumepokea taarifa ya kwamba Zuchu amefungiwa, msanii kutoka WCB Wasafi, baada ya ile show ambayo alifanya Kendo Rocks kule. Kuna baadhi ya maneno yaliimba kwenye stage yakaleta tafsiri nyingi zaidi, na wengi wao walikuwa wanalenga pale ambapo aidha alikusudia aidha hakukusudia, lakini walezi wa usiku wa music industry BASATA wao wakatoa kifungu chao kwamba kwa miezi kadhaa Zuchu hatoruhusiwa kufanya tamasha lolote Zanzibar. Kwako mabrother Niva Super Marioo, tuanzie kwenye show tuje kwenye kifungo. Ndugu yako huyu Zuchu.
Mimi kiukweli kabisa kuhusu Zuhura nimeona ndio, na Huenda alikuwa, sijai kumwona Zuhura kama anakunywa pombe, na wala sijai kujua kama Zuhura anakunywa pombe. Hata mbele yangu mimi sijai kumwona hata akivuta sigara wala kunywa pombe. Na zaidi kwamba ananiambia kaka, naomba usivute sigara, punguza, unajua zile. Mimi nimemlea yule mdogo wangu, ni ndugu yangu. Sipendagi sana kumuongelea mwenyewe pia, hata nikanana mimi sitaki nikuongelee kwa sababu kwani nitaonekana kama nampendelea, kwa sababu mimi ni ndugu yangu na nini, ni mdogo wangu hivyo, kwa sababu sisi wote ni familia, wote wamoja, mama yangu, mama yake, mama yao ni mmoja. Yani ile sababu sio ikaonekana kwa sababu mimi na Zuchu bibi yetu ni mmoja, basi ikaonekana vile na hapana, kakosea, lakini pia sheria imechukua mkondo wake. Sipendagi sana kumzungumzia Zuhura kwa sababu nitaonekana kama nampendelea. Ni mtoto ambaye nimemlea mimi mwenyewe sana. Mimi kaka yake tumekuwa wote, marehemu Omari. Umeelewa? Kwa it means kwamba mimi siwezi kumzungumzia sana. It means kosa kweli kafanya na serikali pia ishachukua hatua, na kweli kosa kafanya, lakini yule mkubwa sasa hivi. Ila kuna baadhi ya vitu anapotoka. Lakini mimi siwezi kukaa naye kumwambia Zuhura unafanya hivi na hivi, hapana. Hata pia hawezi kusema kaka Zuberi unafanya hiki na hiki na hiki. Hawezi, kwa sababu mimi ni kakake mkubwa sana. Yaani mkubwa mno. Lakini hajawahi kunikanya chochote. Wala hawezi kumhoji Zuchu kuhusu mimi akaniambia eti Zuchu. Zuhura akanihoji kuhusu, ukamuuliza kuhusu mimi. Hata ni kakaangu mkubwa sana. Nje na usanii wake, nyumbani sisi ni familia. Mimi univa wangu naacha huko getini. Yeye uzuchu wake anaacha getini. Tunapokaa nyumbani tunaongea mambo ya kifamilia. Na hata siku moja huwezi kukuta mimi nimepiga picha na Zuhura, lakini anajua. Hata muda mwingine hata katika birthday yangu, kaka naomba birthday nikuandalie sie, na kufanya yeye, ambaye hapana. Basi ananitumia kweli hela, kweli milioni 2, milioni 3 ananitumia. Na kama kakake, lakini muda mwingine dogo tu. Sawa, basi imeisha hivyo. Kwa kukosea kakosea, sio ati kama ndugu yangu basi nikae kimya, ile kweli kosa, maana hata sheria imechukua mkondo wake. Kwa hiyo itimizi kwamba sisi ya kifamilia haya, huwezi jua kwamba mimi nyumbani ama sisi nyumbani tumeongea kuhusu nini. Mama yake yupo, mama yake mdogo yupo, ambaye ndo mama yangu mimi mzazi, ndugu zake wengine wapo, ukoo ni mkubwa. Hata kina Danuru kule Zanzibar pia wamejisikia vibaya alichokifanya, lakini siwezi. Kuna mwingine akisomana kifamilia na kuna mengine ya ku sisi hapa tulivyo, mimi siwezi kunikuta nimetoboa tattoo, nimetoboa sikio, sio nifanyaje, sasa kwenye misingi ya dini. Kwa yeye ana management yake. Kwa management yake inaweza kumkanya. Ila sisi nyumbani hatuhusiana na management yake. Kwa sisi nyumbani tunamkanya kinyumbani, lakini kinyumbani tunamkanya kama sisi nyumbani za familia. Hatumkanyi kama Zuchu, tunamkana kama Zuhura. Tukimkanya kama Zuhura tunamkanya kinyumbani. Ila kama Zuchu ana management yake, ana maisha yake. Basi kwa kakosea kweli alikosea. Na mimi nimeona kweli mdogo wangu kakosea. Lakini sasa nitafanyaje? Kwa mimi siwezi kumwambia tu usiimbe, siwezi kumwambia usifanye hivi, sio
Ila anasema sanaa ina wigo mpana, maneno yanakuwa mengi.
ndio maana nimesemaje, sisi kifamilia tuna ya kwetu. Kwani hata mama mkubwa kaongea chochote? Hajaongea chochote. Wewe ushawahi kumuona mamangu kwenye mitandao?
Hapana.
Ushawahi kumuona mamangu huyu ndo mama Keniva zaidi mimi ninavyopost? Kindo mdogo wake Jacopa. Si umeelewa? Na ndo tuko wote Mwananyamala nyumbani. Kwa mwisho wa siku ni kwamba lazima kuna vitu vya kifamilia, kuna vitu vya yeye na kampuni yake na management yake. Kwa huko mimi siwezi kumzungumzia, sipendagi. Ndio maana hata kama Nandy akimwataki Zuchu, mimi nitakaa upande wa Nandy. Sasa nikikaa kwa Zuchu nitaonekana mimi napendelea.
Okay, kwa sababu familia.
Ila sasa kimaneno, ila usimguse. Ukimgusa hapo nitatoa Uzuberi, nitatoa Univa, nitatoa kama wewe ni Zuchu, nitakuwataki wewe kwamba unaniharibia ndugu yangu na umempiga ndugu yangu.
Vita vingine.
Hapo inakuwa ni kingine kabisa ya.
Okay, tumalizia na hii my brother Niva, hivi kweli East Africa au tujipakulie manyama wenyewe Tanzania hakuna international artist, yani msanii ambaye anatuwakilisha kimataifa?
Wako wengi. Kuna Diamond Platnumz, kuna Alikiba, kuna Harmonize, kuna yule nani yule Vivan Boy, kuna wengi sana wapo East Africa. Lakini pia ni wale no hataja mimi ni mastaa wa Africa na America.
Okay.
Sio, umeelewa eh? Kwa wapo na najua wanataka kufika wapi, kwa sababu yule binti Aliyezungumza vile ni msanii wa Kenya, si ndio?
Otile yule.
Si wa Kenya. Yeah. Wao tuwaache na nyimbo zao za Yesu Nyinyandue. Ndo nyimbo zao wa Kenya. Yesu Nyinyandue, nibebe mimba, Yesu ninyandue, Yesu ninyandue, Yesu ninyandue. Ndo nyimbo zao wa Kenya. Tusiongee vitu vingi sana kwa sababu vitaleta interfere ya nchi na nchi, kwa sababu hizi nchi wa mababu wametumia nguvu nyingi sana kutuunganisha na kuongea lugha moja. Ndio maana tulimwona hip hop vutukanaga bongo, watu walikuja kidogo tukataki vitu vingine. Kwa mimi naweza kuongea neno likawa dogo,
Katika
lakini likatembea likawa kubwa, then vikatokea vitu vikubwa kwa neno dogo tu moja. Tumwambie tu atusamee na sisi tumemsamee, atuache na yeye sisi tumewaacha, ila tunawapenda na tushirikiane basi. Kwamba wao hamna si nini, nao pia waendelee huko kuimba nyimbo zao za gospel za Yesu ni nyandue, ni bebe mimba.
Brother Niva, kwa sababu tumekuona uko location na shoot madubwana yako, tukakuomba kwa dakika zako kadhaa, na kwa sababu sisi ni familia, nafikiri tushazungumza mengi bwana, malizana nao.
Yeah. Jamani, mimi bwana kiukweli sasa hivi na shoot tamthilia yangu. Yaani mpaka mwili umeisha, silali, nimechoka. Nafanya kitu ambacho kitaushwa na Azam TV.
That's good.
Ya ko wako mastaa wengi akina Mainda ambao zamani alikuwa ana act hajaanza, alikuwa amegoma kuact. Wa mastaa kibao tu, Wema Abraham Sepetu pia yuko, niko naye katika series yangu napambana ya Madam tunamuita.
Mama.
Pia nataka pia Irene Uwoya pia apie katika series yangu, bado tupo katika mazungumzo kiukweli ya. Kina Baga Mteme mwalimu wangu wa sanaa, wa Kwangi director Mburu, kina Mzee Mogo Mchungwa, kina Dude. Kwa mimi ninachopenda kwamba napambana. Mimi nimechoka sana. Yaani natamani hata nipate hata lisali moja niingie nikalale, lakini lazima kila kitu nisimamie. Si umeelewa? Kuna siku nyingine za usiku. Kwa mimi jamani wa Tanzania, naombeni mnipokee. Ni mwanaume ambaye nilionekana sina future, ila nina maisha ambayo yamejificha. Thank you so much. Ramadhani inakuja. Tumpende Mungu, tumche Mungu, tusameane tulipokoseana. Ila bado niko single. Niko single, sijitangaze na vijana viko vingi, kuna vijana, kuna binti vingi tu hapa. Ila bado niko single.
Bwana single boy huyu naye Benito Mama Ndekini Bongo 24, the house of all exclusive stories.
Yes.